Ya kuongea, bali ni kumukaribisha kwenye jukwaa.
Ishibantu. Ese! Ese! Ebalo! Lugha zote. Poleni sana. Mbele ya kusema neno fupi, Mheshimiwa Liwali wa Jimbo Jean-Jacques Purusi ambaye alisema nikifika hapa Mizimu niwasalimie. Mnapokea salamu yake? Ndio. Tulikuja tukishindikizwa na wa chef de secteur. Tukiwa na sehemu kubwa wa chef de secteur, naweza omba wasimame wasalimie umati.
Hatujambo.
Sababu tunasubiriwa hapo Uvira na inatakiwa kesho na leo tuingie Uvira na tuwahi mapema. Niliwaambia kwamba tuko karibia na siku 8 na zaidi tukitembea tarafani Fizi kuja kuangalia situation ya sécurité na kuja pia kupatia pole wa déplacés de guerre. Na hapa Mizimu walituambia ni wengi njo walikuya hapa, haiko hivyo? Wengi walikuya hapa kwa kukimbia, wakitokea Uvira, wakitokea kwenye sekta ya Tanganyika na wengi wakitokea Baraka. Serikali yenu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi ilisema ya kwamba haiwezi kukaa mikono bure bila kukuya kubaona, na ndio maana katika msafara wetu tumekuja na waziri wa mkoa ambaye anaangalia mambo ya kiafya, mambo ya utamaduni na misaada mbalimbali. Ni kwa sababu afanye évaluation, ajue ya kwamba hapa kweli kunakuwa wa déplacés, idadi yao ni wangapi na wako muvijiji gani. Hivi tukiwa hapa, atazungumza na viongozi, chef de groupement, chef de village, kusudi wampatie idadi. Na japokuwa tulikuja hivyo, tulisema ya kwamba hatuwezi tu kuya kuévaluer, kuona ndugu zetu wenyewe wako mshida mikono bure. Unanisikia jameni? Tulisema hatuwezi kuja mikono bure. Kwa sababu gani? Serikali kuu ya Kinshasa kupitia plaidoyer ya government yetu ya province iliweza kukubali ya kwamba itasaidia wa déplacés. Na walisema hivyo pindi tulipompokea waziri wa kitaifa ambaye anahusika na mambo ya misaada, donc affaires humanitaires et sociales, Mheshimiwa Mama Eve Bazaiba. Alifika pale Bujumbura, akatuambia kwamba msaada ambao alikuwa nao kutoka kwa Rais Felix Tshisekedi ilikuwa inahusu kwanza wa réfugiés. Jameni, si mnajua kama wengine walikimbilia Tanzania na Burundi? Ndio. Kati yenu kwa walifika hapa na wakakamata njia ya Burundi na wengine Tanzania. Na sasa walifika kule, balikuwa habana chakula, baliteseka, habana choo, habana madawa, wengi walifariki. Kwa sababu kwa sasa hivi sio kama zamani. Zamani tulikuwa tukikimbia, munafika tu munakuta HCR inawashughulikia. Haiko hivyo? Kwa sasa HCR haina tena pesa.
Marekani ambayo ilikuwa nasaidia haiko tena na pana pesa zake, haipani tena pesa zake, na hiyo ndio ilimshurutisha Mheshimiwa Rais wetu wa nchi Felix Tshisekedi kutoa pesa angalau milioni 7 ya dala kwa kusaidia wakimbizi wenye wako Burundi na Tanzania. Mumpigie Rais Felix mikono. 7 millions de dollars. Ukiuliza Jean-Jacques Chicho Falanga chile ole hatuna nazo, na waziri mwenye alikuya ana nazo, walizitia kwenye account ya ASER. Donc gouvernement congolais ilifinance ASER kusudi ASER kwa sturu yake isaidie ndugu zetu chakula, madawa, mabâches, na wale watakaopenda kurudia wawarudishe kama gisi inavyostahili. Jameni, hatuwezi pigia tena rais mikono? Na niyo wakati njoo tuliweza kusema kwa rais na délégation ilikuya ya kwamba hapana, kunakuwa pia wa déplacés internes wenyewe walibaki wengi, wako mapresqu'île Ubwari, kuanzia Mizimu kubeba hadi Kazimia na kuendelea. Wao walibaki ndani ya nchi, hawana chakula, hawana mavazi, hawana madawa. Ni bongo, ni kweli? Tukasihi serikali yetu isiwasahau, tukasihi isiwasahau juu mumepata shida. Kolera imeua watu wengi hapa, tumepata habari, na famille mingi zenye mulikuta hapa Mizimu zenye ziliwapokea zilikuwa hazina kipato kwa kuweza kuwapatia chakula. Haiko hivyo?
Ndio.
Nimekuja leo kuwapatia habari nzuri ya kwamba Rais Felix Tshisekedi alisema awamu ya kwanza anasaidia kwanza wale wa réfugiés, awamu ya pili itakuwa yenu, na hapa kutakuja misaada mingi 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 zaidi. Kwa sababu rais anakuwa baba na baba hasahauki watoto yake, haiko hivyo? Sasa munisikie jameni, niseme nisiseme? Anatanda msaada wa Kinshasa ufike. Sisi tumefika tukitumwa hapa, tulisema tusikie mikono bure, tusikie mikono bure, na ndio maana tulileta msaada kidogo wa province. Munajua ya kwamba province siku hizi haitumiki juu ya vita. Tulikuwa Bukavu, wale warugaruga Wanyarwanda wakatutimua, tukaenda Uvira wakatutimua, lakini Mungu sio Asumani. Trump nao alitia diplomasia ambayo imefanyika na Rais Felix, wao wenyewe wakajitimua. Ushaona mlozi anaenda ponesha mgonjwa yake jameni? Si kumepitwa hapo? Na walipowatimua, njo tuko najiandaa kurudia, tukasema tusikie mikono bure. Kote kwa tulipita, tuliacha misaada kidogo, na hapa tuliweza kuwaletea bunga ya semoule première qualité. Wakabidhi msaada huyu iwasaidie angalau kwa siku chache kabla ya msaada kutoka kwa serikali kuu iwafikie. Tunafikiria kwamba mtaigawanya gisi ipasavyo Na itaweze kujiandaa kurudi manyumbani kwenu kama vile mlivyokuwa naishi siku zote. Asante.
Baraka tukakimbilia hapa na Uvira na Kaboke. Sasa kwa leo tunatoa mkono wa shukurani kwa kuona wakuu wanatufikia hapa kuja kututembelea, wanatuletea zawadi kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru. Ombi letu tunaloomba ni kusema hivi, mtusaidie sasa na njia ya usafiri ili tupate kurudi manyumbani kwetu. Nauli ya kuturudisha hatuna. Hilo ndo ombi letu. Simba mkaaji wa Baraka.
Shukuru na sisi kwa jina naitwa Mwanaidi Huseni, natokea Mboko. Tunashukuru sana tena sana tena sana, muzidi na hii roho ya hivi, na tunasubiri sasa mtusaidie vyombo vya kuturudisha majumbani. Asante.
Kupata msaada kidogo kwa ajili ya sisi wa déplacés de guerre ambao tumesumbuka muda mrefu, na hata vile vile tunamshukuru kupitia mama president ambapo aliweza kusema député wetu Bensoshi na vile vile kwa kuwasaidia juu ya usafiri, na tunapendekeza ombi kubwa kwa liwali wetu wa jimbo la Kivu ya Kusini ya kwamba kufuatana na transport ambao wakimbizi wamekuwa nayo kuwa difficile, mfanye multiplication ya transport, kwa sababu wengi wetu waliweza kukosa nauli kupitia kazi ambao iliweza kutendeka ya kukimbia. Watu walikimbia bila kitu, watu walibomolewa manyumba na kadhalika, na wale wapepari. Na sasa tumfanye multiplication kwa ajili ya kupatia, na ile yote ni shukurani kubwa ambapo tumekupatia mkono wa pole kwa ajili ya kutukumbuka sisi. Asante sana kwa yote ambapo umeweza kutenda, na Mungu vile vile aweze kukubariki. Asante.